Yawezekana kuna watu wamepanga kukufilisi kabisa. Yawezekana kuna watu wamepanga kukufilisi kila kitu kwenye maisha yako. Usiogope, ni wakati ambao Mungu ameruhusu utokee. Nataka nikwambie neno moja, kama Bwana alivyomwambia Eliya, Bwana akasema inuka, inuka. Nami nakwambia inuka hapo ulipo na usonge mbele. Inuka hapo ulipo na usonge mbele. Chukua chakula ulichopewa, na chakula ni neno. Chukua neno la Bwana liwe katika moyo wako. Chukua neno la Bwana ulivae shingoni. Chukua neno la Bwana uliweke moyoni mwako. Inuka na usonge mbele. Usiogope hiyo hali unayotokea. Mungu ataachilia msaada wake katika mazingira ambayo hutaamini, kwa sababu Mungu anachotaka ni kwamba ile imani ulionayo juu yake isitoke, badala yake uendelee kumwamini yeye kila wakati. Mungu ataachilia msaada. Kama Eliya ilifikia wakati haoni msaada, lakini Mungu akamwagizia kunguru na kunguru akamletea chakula. Vivyo hivyo Mungu atakuagizia watu ambao watasimama kwa ajili yako, na mwisho wa siku hiyo hali ulionayo itaondoka na utasonga mbele. Uwezekano unatamani mpaka roho yako itoke, lakini nataka nikwambie, songa mbele.